Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Karibu katika mfululizo wa vipindi maalum vya maonesho ya wakulima Nane Nane, ikiwa ni siku ya tano hii Agosti mwaka 2022 kuelekea kilele chake Agosti 8 ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa hapa kwa ajili ya kuyafunga maonesho haya. Inanyoa kabisa eh? Nimeona kwenye ndevu huku bado umenyoa na mimi nanyoa kipara bana. Huu ni mfano tu wa uhalisia ambao hivi sasa Wakala wa Nishati Vijijini REA inao mpango kabambe wa kupeleka matumizi ya umeme wenye nafuu na hasa ni umeme wa jua. Hapa nilipo ni kwenye banda au kwenye mtambo wa umeme wa jua unazalishwa hapa, na banda hili au mtambo huu kazi yake ni moja tu. Ukiwa kijijini, wewe ni kijana, unaweza ukajipatia ajira na kusukuma lile gurudumu au ule mpango wa taifa wa ajenda 1030 wa kuhakikisha kwamba matumizi ya umeme yanaleta maendeleo. Na huko vijijini wakulima wengi, hata vijana ni wakulima. Na kikubwa ni kwamba tuko katika maonesho ya wakulima Nane Nane kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Tutajikita hapa katika Wakala wa Nishati Vijijini REA. Yapo mengi ya kujifunza ukiacha hili langu la kunyolewa kwa umeme wa jua kwa mashine inayotumia umeme wa jua na mtaalamu alikuwa nyuma hapa. Sasa kujua mengi sana kuhusiana na nishati hii ya umeme vijijini, usiondoke. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia.
Naitwa Jaina Msuya, ni afisa uhusiano Wakala wa Nishati Vijijini. Sisi REA katika maonyesho ya mwaka huu ya Nane Nane ambayo yanafanyika katika viwanja vya John Mwakangale mkoani Mbeya, tumekuja na bidhaa mbalimbali ambazo zinashabihiana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni ajenda 1030, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwa nini tunasema bidhaa zetu zinashabihiana? Tuna bidhaa za nishati safi na salama ya kupikia ambayo ni majiko bora yanatumia nishati kidogo. Majiko haya yanaweza kutumika katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali, kwa wakaanga chipsi, wanaochemsha supu, kupika chapati, mandazi na vyakula vinginevyo. Vile vile tuna majiko yanayotumia umeme, lakini ni yanatumia umeme kwa kiasi kidogo sana. Na pamoja na hayo pia tuna kioski ambacho kinatumika katika kufanya biashara, kutengeneza juisi, kunyoa nywele na kwenye stationery pamoja na kuchajisha simu. Kwa hiyo maeneo mbalimbali ya vijijini ambayo hayana umeme, kioski hiki kinaweza kikatumika. Vile vile tuna mtambo wa kufua umeme kwa kutumia nishati ya upepo ambayo inapatikana katika maeneo mengi tu ya Tanzania, hasa mwambao mabahari na maziwa na maeneo kama mikoa ya Singida, Dodoma, maeneo ya Makambako na maeneo mengineyo. Nishati hii inaweza kutumika katika shughuli za kilimo, kusindika mazao ya kilimo na uvuvi. Kwa hiyo nishati hii ya kutumia upepo inaweza ikatumika wakapata umeme, na sisi REA tumejikita zaidi sasa hivi kupeleka umeme katika visiwa vyote ambavyo bado havijafikiwa na umeme. Hivyo nawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, Songwe na mikoa mingine yote ya nyanda za juu kusini pamoja na maeneo mengine waje katika banda letu tuwape maelezo ambayo yana fursa, wafahamu wapi tumeshafikisha nishati hii ya umeme pamoja na nishati nyinginezo, waweze kupata hizo fursa na wakaanzishe shughuli za uzalishaji mali kwa ajili ya kujiongezea kipato, lakini vile vile kuiwezesha serikali kupata mapato zaidi. Nawashukuru sana, karibuni sana katika banda letu la REA.
Baada ya kukaribishwa na afisa uhusiano REA, safari ikaanza ya kupata msisimuko wa Nane Nane kutoka kwa mkurugenzi wa huduma za ufundi REA, si mwingine ni Injinia Jones Olotu.
Kwa majina naitwa Engineer John Olotu, ni mkurugenzi wa huduma za ufundi wa Wakala wa Nishati Vijijini. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawafikishia huduma ya nishati bora wananchi wa vijijini kwa maendeleo endelevu. Sasa maana yake ni nini? Tunapeleka umeme kwa ajili ya wananchi kutumia kuwashia taa, lakini pia kwa shughuli ambazo zitawapatia vipato. Sasa kauli mbiu yetu ya maonyesho haya Ni kilimo ni biashara. Sasa sisi kama wakala tunawezesha vipi kilimo kuwa biashara? Utaona tuna miradi mingi ya sola, mingine ya grid extension. Tunapeleka miradi hii kwenye maeneo ya vilimo ambapo wananchi wanajishughulisha na kilimo ili kuweza sasa kuacha ule utegemezi wa kulima kwa kutegemea mvua ambayo ni ya msimu, lakini sasa waweze kulima kutumia kilimo cha umwagiliaji wa kisasa. Kwa hiyo utakuta mifumo kama hii inafungwa kwenye mashamba, tunapampu maji kutoka chini, wanayahifadhi na wanayatumia kumwagilia mazao yao. Sasa hapo tunawawezesha kuweza kuongeza thamani ya mazao yao, kwa maana ya kwamba sasa wanaweza kuya process na kuyapack na kila mwaka wanalima pasipo kutegemea msimu wa mvua. Ukiangalia maeneo ambayo tumekwenda na tumefanikiwa kiasi kikubwa sana ni maeneo ambayo kuna kilimo hasa cha mipunga pamoja na mahindi. Tumewezesha kupeleka umeme ambako imefungwa mashine nyingi za kuprocess mazao yao yale ambayo sasa wanaweza kuyafunga. Ukienda maeneo kwa mfano Kilombero, zamani ilikuwa unakutana na magari makubwa fuso yanapakia magunia ya mpunga yanayapeleka Morogoro mjini au sehemu nyingine kwenda kuya process na kupack, kukoboa maana kwa mchele na kuyauza. Lakini sasa hivi yale maeneo yana mashine nyingi sana za kusaga na kukoboa nani mpunga. Kwa unakuta wananchi analima mazao yake, anayapeleka kwenye mashine, anakoboa na kuyapaki kwenye mifuko tofauti tofauti na anauza. Kwa hiyo anaongeza thamani yale mazao na hivyo anajipatia kipato. Lakini pia kwa upande wa mahindi kama nilivyosema awali, sasa hivi hawategemei tena kilimo cha kusubiri mvua za msimu zile. Tunapeleka mifumo ya sola, tunapeleka umeme, wanaweka visima vya maji kule, kwa hiyo wanakuwa wanamwagilia mazao yao, wanayauza. Kwa kufanya vile wananchi wengi wa maeneo vijijini wameweza kuongeza kipato chao kwa kupitia kilimo, na kimsingi ni kupitia huduma za nishati ambazo sisi kama wakala tumezipeleka kule. Kwa hiyo sisi katika mtizamo mpana wa serikali tuna play role moja ya kuwezesha kwamba malengo ya serikali, malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba kilimo kinatekelezwa kwa tija ya hali ya juu. Sasa sisi tunakwenda kuongeza thamani kwa kuplay role kwenye majukumu yetu ya kazi, kufikisha umeme na kuwaelekeza wananchi kwamba umeme ule sio kwa matumizi ya kuwashia taa tu peke yake, lakini pia ni kwa matumizi ya kuweza kwenye shughuli nyingine za kujipatia kipato kama vile kilimo. Kwa hiyo tunajisikia furaha sana kuwa sehemu ya kufanikisha sekta nyingine kuweza kufikia malengo yao. Kwa mfano sekta ya kilimo, sekta ya elimu, sekta ya afya, kote kule. Na haya ni maeneo ya kipaumbele kwetu sisi. Tunapokwenda kijijini, kama kuna taasisi za umma, kipaumbele namba moja ni kupelekea umeme pale. Kwa hiyo taasisi za umma kwa maana ya elimu, afya, iwe ni pampu za maji, iwe ni vituo vya polisi, vyote ni kipaumbele chetu sisi. Kwa hiyo tunawawezesha sekta nyingine kufikia malengo yao kwa kutumia huduma zetu ambazo sisi tunazitekeleza. Na hilo ndio lengo kuu la taasisi na ndicho ambacho tunakifanya. Zamani hizi mashine zilikuwa zinatoka China au India. Lakini sasa hivi kuna wenzetu SIDO. Kwa mfano mitambo hii yote unayoona hapa hii imetengenezwa hapa hapa na wenzetu wa SIDO. Bado kidogo sana kufika kwenye kutengeneza hizi panels, lakini nazo tunaangalia uwezekano kushawishi serikali zitengenezwe hapa hapa. Lakini mifumo hii ya wind, hizi turbines, zile windmill zote zile zinatengenezwa hapa hapa. Kwa hiyo lengo ni kurahisisha upatikanaji wa hivi vitendea kazi, hii teknolojia, ili wananchi waweze kuzitumia kwa gharama nafuu, lakini pia waweze kupata huduma kwa maana ya service pale ambapo vitaharibika. Badala ya kutegemea kwenda nje, basi tuna wataalamu wa ndani na tunatoa mafunzo pia kwa watu wa ndani. Hawa waliotengeneza hizi ni product yetu sisi. REA tuliwa train namna ya kutengeneza hizi wind turbines, na tunafurahi kuona kwamba walielewa yale mafunzo na mpaka sasa kupitia SIDO wanatengeneza wao wenyewe. Kwa hiyo tukiwa na miradi mingine vijijini kule, badala ya kuagiza nje, tunakwenda kwa wao wenzetu SIDO, wanazalisha, inafungwa mitambo kule, inazalisha umeme na wananchi wanapata huduma. Mimi wananchi niwaambie tu kwamba REA ni taasisi ya umma ambayo imepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba tunapeleka nishati bora vijijini, inakuwa ni umeme au nishati ya kupikia. Na tulianza na makao makuu ya wilaya, makao makuu ya kata, makao makuu ya vijiji, tunakwenda kumaliza vijiji vyote katika mradi huu wa mwisho ambao unakamilika. Lakini tunafahamu vijiji vinaundwa na vitongoji kati ya vitongoji 7 mpaka 9. Hivi vitongoji havijafikiwa na umeme vingi kwa sehemu kubwa. Tuna vitongoji 64,760, lakini 27,000 tu ambavyo vina umeme. Kwa hiyo tunamaliza vijiji, sasa tunakwenda kwenye vitongoji vyote. Tukimaliza vitongoji vyote tutahakikisha mwananchi kaya zote zinapata umeme. Kwa hiyo wategemee makubwa. Na sasa ni kitongoji kwa kitongoji, wategemee makubwa sana. Na huko tunakwenda huko hatuachi, huo ni mradi wa maji, huo ni mradi wa kilimo, hatuachi. Tunakwenda kupitia maeneo yote hayo kuhakikisha kwamba tunafikishia huduma kwa maendeleo endelevu na waitumie huduma hii kwa ajili ya kupatia kuongeza kipato chao. Asante sana.
Kwa upande wake mkurugenzi wa mipango REA Injinia Elinema Mkumbo pamoja na Kayungi Musa, yeye ni mtaalamu wa kutengeneza mashine za nishati jadidifu za kuzalisha umeme, na mzee Joshua ambaye ni mwananchi wa mkoa huu wa Mbeya, wao wamekuwa na hisia gani baada ya sisi kutuonyesha yale yanayofanyika hapa katika wakala wa nishati vijijini REA?
Labda tu niseme kwamba Wakala wa Nishati Vijijini umeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuhakikisha nishati bora inapatikana maeneo ya vijijini ili kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Na kwa kuwa watu wetu wengi wa vijijini shughuli yao kubwa ya uchumi ni kilimo, kwa hiyo wakala unatekeleza majukumu ambayo yanahakikisha kwamba kilimo kitakuwa ni sehemu mojawapo kubwa. Na sio kwamba tu tunapanga mipango. Napenda kutoa taarifa kwamba tulishaanza. Kwa mfano, tunao mradi mmoja mkubwa sana eneo la Sagot ambalo ni eneo limetengwa kwa ajili ya kukuza kilimo. Tunajenga substation moja Ifakara na kusambaza miundombinu kama kilomita 70 ili kufikia vijiji mbalimbali na kuendeleza kilimo kikubwa sana cha mpunga katika eneo la wilaya ya Kilombero na wilaya ya Ulanga. Kwa hiyo tumeanza. Vile vile katika bajeti zetu kuanzia bajeti ya mwaka 2021, 21, 22 na 22, 23 tumekuwa tukitenga shilingi bilioni 20 kila mwaka kwa ajili ya kufikisha umeme katika maeneo yanayojishughulisha na shughuli za kilimo. Kwa hiyo hii ajenda 1030 sisi tulishaanza kama miaka mitatu iliyopita, na tuna uhakika tutaendelea nayo mpaka hapo tutakapokuwa tumehakikisha kwamba na vitongoji vyote vimepata umeme. Na huo ndio mradi mkubwa ambaye tunategemea utaanza mwaka huu baada ya kukamilisha shughuli za kupeleka umeme vijijini. Sasa tunahamia kutoka vijijini kwenda kwenye vitongoji ili nako huko waendelee na shughuli. Kama tulivyosema kwamba shughuli kubwa za wananchi wetu wa vijijini ni kilimo. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe umeme unafika, nishati inafika kwa ajili tu moja. Kwanza, kuongeza ufanisi wa kilimo kwa mfano umwagiliaji. Pili, kuongeza thamani ya mazao. Kwa sababu ukichukua mahindi ukaenda kuyauza utapata bei tofauti, lakini ukisaga na kukoboa ukauza unga thamani yake inaongezeka. Hivyo hivyo kwenye vifaa mali kama maziwa, kuna maeneo ambayo wana maziwa yanaharibika wanatupa, lakini ukifikisha umeme wana majokofu wanatunza yale maziwa, kwa hiyo yanaingia sokoni kwa muda wowote wanaotaka. Ukienda kwenye maeneo ya uvuvi hivyo hivyo, samaki asipouzwa, ukivuliwa saa 12 asubuhi, ikifika saa 7 hajanunuliwa, ni wa kutupa. Kwa hiyo tunajaribu kufikisha umeme katika maeneo yote hayo ili ajenda 1030 tuwe watekelezaji wazuri. Mwitikio ni mzuri sana, mwitikio ni mzuri sana. Na labda nikumbushe tu kuna clip moja ambayo ilikutembea tembea sana mwaka jana kwenye mitandao ya jamii ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Alikwenda kwenye shamba moja hivi la mkulima mmoja, shamba zuri sana la maparachichi, lakini alikuwa hana umeme. Kwa hiyo yule mtu yeye ndo alikwenda kulalamika kwamba anahitaji umeme. Kwa hiyo mwitikio kutoka kwa wakulima wetu ni mzuri sana. Actually, moja ya changamoto tulizokuwa nazo ni upatikanaji wa rasilimali fedha za kutosha kukidhi mahitaji. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kuliko uwezo wetu kwa sasa. Kwa hiyo tunajaribu kupambana nao. Hatuna wasiwasi, wakulima wetu wanaelewa. Na kitu kimoja kizuri zaidi ambacho tumeanza kukinoti, kuna sasa badala ya vijana kutoka mjini, kutoka vijijini kwenda mjini, pameanza kuwa na reverse. Kuna kijiji kimoja nilikwenda Kilolo, nikamkuta kijana fundi welder. Akasema mimi nimerudi, alikuwa ni welder Dar es Salaam. Nimerudi kwa sababu zamani tulikuwa tukitoka jembe likiharibika la trekta la kokotwa na ng'ombe lilikuwa linapakiwa kijijini Kilolo mpaka liende Iringa, siku nzima imeisha, lirudi kesho yake siku nzima imeisha. Sasa yuko pale anahudumia wananchi na inatupa faraja.
Jina langu naitwa Kayungi Musa, ni mtaalamu wa kutengeneza Mitambo ya kuzalisha umeme kwa kutumia nishati ya upepo kama unavyoiona hiyo hapo, na mtambo mwingine mkubwa ni huu hapa ambao kwa upepo, mwendokasi wa upepo unaweza kuzalisha umeme ambao tukiunganisha na sola hapa tunaweza kupata umeme ambao unaweza kupampu maji, unaweza kufanya lighting na activities zingine zozote za kinyumbani kama kuwasha taa. Na mtambo ukiwa mkubwa sana tunaweza kuendesha vifaa mbalimbali ambazo vinaweza kufanya productive use ya umeme. Tumelenga sana maeneo ya vijijini ambapo wakulima hawajapata hiyo nishati ya umeme na ni eneo ambalo liko mbali. Kwa hiyo gharama hii na ni utengenezaji huu utamletea nafuu mkulima kuipata nishati ili kusudi mwisho wa muda ni kwamba tutaweza kuongeza pato katika uchumi wa taifa. Ukiangalia hapo, hiki ni kituo ambacho kinachukua umeme wa upepo na umeme wa sola, inauchakata vizuri, alafu then ndo unaenda kwa mtumiaji. Ni kauli mbiu ya taifa kwamba tukifika mwaka 2030 basi kilimo kichangie 10% na zaidi kwenye kuleta kipato cha taifa. Kwa hiyo REA ilituhamasisha na ikatuwezesha tukaweza kutengeneza hii mitambo hapa hapa nchini na tuweze kuweza kuipata kwa urahisi ikiwa imara na iweze kudumu muda mrefu.
Kwa majina mimi naitwa Joshua Jason Mwaipopo, ni mkazi wa eneo hili la Mbeya jiji katika kata ya Uyole. Katika pita pita yangu nimefurahishwa sana kufika eneo hili la REA kuona vitu vingi ambavyo vinastahili sana kwa maisha sasa hivi kwa upande wa hasa mkulima. Na zaidi zaidi katika pita pita nimefurahishwa kuona nguvu ya upepo ambayo inatoa nishati ya umeme kwa gharama ambayo ni sahihi kutegemea na maisha ya sasa hivi. Kwani nguvu ya upepo ukisha kuwa na mtaji tu inakuwa ni nguvu endelevu kuliko nguvu ambayo ni inatokana na nishati tofauti na nguvu ya upepo. Na nimefurahishwa kwa sababu hii nguvu ya upepo unaweza kutumia katika shughuli mbalimbali kama vile kupikia, kama vile mwanga, nguvu ya kusukuma maji kutoka ardhini kutegemeana na shimo ambalo limekwenda chini kiasi ya umbali unaohusika. Vile vile zaidi zaidi unaweza kushughulika katika shughuli za kilimo pasipo kutegemea masika ambayo yanatuletea mvua. Kwa kutumia tu nguvu ya upepo. Ni kwamba unaweza kufanya shughuli zozote hata kiangazi, mradi tu uweze kufanya zile shughuli za kuweza kulima bustani kwa kutumia umwagiliaji ambao utakuwa unatumia nguvu ya upepo. Nafikiri kwa swala hili nimefurahishwa sana kwa kitu kama hiki, na kwa jinsi ambavyo nimeona itakuwa ni mjumbe au balozi kwa watu wengine kuweza kueleza, kwa sababu nimejionea, sijasikia, tofauti na kusikia au kuambiwa. Nimejionea mimi mwenyewe, nimeona manufaa yake. Kwa hiyo mimi nitakuwa ni balozi kwa watu wengine ili waweze kufika hapa na waweze kunufaika, ikibidi waweze kuhitaji. Nashukuru sana.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.